Karibu tuzungumze na Nazareth UPETE, mchambuzi kutoka TBC, kuhusiana na mchezo wa leo. Kumbuka ni mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao ulikuwa unawakutanisha Simba na Ken Gold. Simba kuondoka na alama 3 na magoli mawili, magoli ambayo yamefungwa na Leonel Ateba hapa kwenye dimba la KMC. Tupate tathmini kidogo kuhusiana na mchezo wa leo. Karibu tumsikie. Majina yangu ni Memorasa Sylvester, kwenye kamera iko Fabian. UPETE, uko vizuri?
Naam. Alhamdulillah niko.
Unakwenda?
Alhamdulillah. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri.
Kazi?
Namshukuru Mungu zinaenda uzuri tu, alhamdulillah, sio mbaya.
Sawa, tufahamishe kidogo kuhusiana na mchezo wa leo. Kidogo tathmini kwa namna ambavyo ilikuwa dakika 90 mpaka zinamalizika, Simba anaweza kupata ushindi wa magoli mawili.
Nafikiri imekuwa ni mechi nzuri, mechi ambayo ina ushindani mzuri, lakini pia ni mechi ambayo pengine watu wengi ambao walikuwa wanahitaji kupata test halisi ya mpira wanaweza kama wameipata zaidi kwenye kipindi cha kwanza kuliko kipindi cha pili, kwa sababu kipindi cha pili niliona kama kipo slow sana na pengine usingetaraji kiweze kuwa nangai
Master commentateur bien makasi vraiment kitoko eza ye journaliste ya solo, journaliste makasi, journaliste kitoko, nkombo na ye atali sana
ezalibie.
Umemuelewa?
bala sana.
Nafikiri walikuwa wanahitaji sana kupata ile test ya ushindani ya kipindi cha kwanza, pengine wangeiona kwenye kipindi cha pili, lakini kipindi cha pili hali ya mambo ikawa tofauti, na nafikiri mwalimu alijaribu tu kuwapumzisha kwa sababu ya ratiba leo kuwa nayo, inawezekana, lakini pia inawezekana kwa sababu wakati mwingine kwenye mpira wa miguu kuna kufanya recooling ndani ya mchezo wenyewe wakati mchezo unaendelea, na hiyo tu ni kujaribu tu kupunguza riski ya wachezaji kupata majeraha na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mwalimu kuna wakati ambao anaweza kawa anawapumzisha.
Rotation imesaidia kwa namna gani kwenye kikosi cha Fadlu hii leo?
Rotation imemsaidia kwa sababu cha kwanza ilikuwa ni kupata matokeo ya ushindi, na kama anapata matokeo ya ushindi tungekuwa vichaa kama tunaenda kumuuliza mwalimu kwamba uliona pengo la mchezaji fulani kwenye mchezo kama huu wakati amepata alama tatu muhimu, tena kwa ushindi ambao tunasema kwenye mpira wa miguu ni comfortable win, mabao mawili kwa sifuri. Sidhani kama kuna mtu yeyote ambaye anaweza kawa na doubt kuhusiana na kile ambacho mwalimu amekifanya kama rotation. At the end of the day, kinachosalia ni wao wachezaji wenyewe wanaopata hiyo nafasi kuendelea kujiaminisha kwa mwalimu kwamba wanastahili kuaminika, kwa sababu mwalimu kufanya rotation ni imani tu ambayo anakupa wewe, ndio unayebaki umlipe imani ama umlipe tofauti. Kwa hiyo kwenye mpira hicho kinatokea sana.
Rotation ya mchezaji gani ambayo ilikuwa superb ambayo umeiona kwa upande wako wewe?
Valentine Nouma anajua sana.
Umemzungumza sana.
Super super, kwa sababu kwenye mpira wa miguu unapopata nafasi kwenye ulinzi wa kushoto wa Simba ilikuwa ni kama Mkatoliki na kanuni ya imani. Ukiamka ukilala utamkuta Zimbwe, lakini haikutarajiwa kama kuna mtu mwingine ambaye anaweza kaja kafanya Zimbwe mwenyewe aanze kufikiria kwamba hapa kweli wameleta mtu. Kwa hiyo Valentine Nouma kwa muda aliocheza, na kwangu mie, hii ni binafsi yangu mie, ndo man of the match. Yeah.
Basi kazini kwa Zimbwe kuna kazi ukimwangalia Nouma namna ambayo anacheza.
Absolute, na kwenye mpira ndivyo inavyotakiwa. Yaani haipaswi kuwa mchezaji mpaka anajisahau kuona kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumpisha kwenye namba yake ama yeye akajimilikisha namba. Zimbwe alikuwa na maisha hayo, lakini nafikiri kwa kile ambacho anakifanya Valentine Nouma, hata yeye kuna namna ambayo itakuwa inampa alert. Na ukumbuke Zimbwe ametumika karibu misimu 10 mfululizo, hajapata muda mwingi wa kupumzika. Sometimes inamsaidia hata yeye kurecover na kuendelea kupata muda mwingi wa kupumzika wakati ambao anahitaji pia kurejesha kiwango chake kile bora kabisa.
Sawa, umezungumzia second half na first half ya Simba kiwango chake, umesema kwamba first half wanakuwa vizuri sana kuliko second half, na tumeona kwenye michezo mingi imekuwa hivyo, na leo tumeshuhudia pia kipindi cha kwanza ndio wamepata magoli hayo mawili. Imeshindikana kwenye kipindi cha pili. Shida inakuwa nini kwa Simba kwenye kipindi cha pili?
Timu kutokuwa na mwendelezo wa dakika 90 kuna sababu nyingi za kiufundi, lakini pia kuna mapelekeo mengi ya kiufundi. Wakati mwingine walimu wanasema timu imeshapata mahitaji yake ya msingi ambayo ni matokeo ya ushindi. Kwenye kipindi cha kwanza umeshafunga goli mbili, mpinzani wako Ken Gold huoni kama ana njia ya kupata goli mbili. Kinachofuata unaopumzisha wachezaji wako. Mechi inayofuata ni baada ya siku 3 kutoka leo dhidi ya Kagera Sugar. Unahitaji kusafiri, manake kwenye hesabu za kawaida kesho Simba sio siku yake ya kuhesabu kwa sababu atakuwa safarini, sio? Kesho kutwa anatakiwa kufanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mechi. Haiwezi kuwa rahisi hata kidogo. Kuna mapelekeo mengi ya kiufundi. Wakati mwingine Walimu wanasema timu imeshapata mahitaji yake ya msingi ambayo ni matokeo ya ushindi. Kwenye kipindi cha kwanza umeshafunga goli 2, mpinzani wako Ken Gold hawezi, huoni kama ana njia ya kupata goli 2. Kinachofuata unaopumzisha wachezaji wako. Mechi inayofuata ni baada ya siku 3 kutoka leo dhidi ya Kagera Sugar. Unahitaji kusafiri, manake kwenye hesabu za kawaida kesho Simba sio siku yake ya kuhesabu kwa sababu atakuwa safarini, sio? Kesho kutwa anatakiwa kufanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mechi. Haiwezi kuwa rahisi hata kidogo. Mwalimu kuwaona wachezaji wake wakiperform vile vile. Ndio maana anajaribu hata kufanya rotation na vitu vingine vyote ili kuwa keep fresh wachezaji wake. Lakini kwenye mpira wa kisasa na kwenye uwanja ambao unatumia uwanja wa nyasi bandia, wachezaji wanatumia energy kubwa sana. Unahitaji kuambia wakati mwingine kwamba jamani, hapa tumeshapata tunachokitaka. Tutulize, tucheze chini, tucheze taratibu, tuangalie hawa wenzetu wanakujaje, lakini tulinde tu matokeo ya msingi ambayo tunahitaji kuweza kuyalinda. Baada ya hapo itakuwa ni rahisi sana kuweza kufanya kile kitu ambacho wewe unahitaji kufanya.
Umezungumzia ubora wa Simba pamoja na ushindi wao. Tuwageukie sasa wapinzani wao ambao ni Ken Gold. Kitu gani ambacho wamekifanya kimekuwa ama kimewasaidia wao kupunguza hata idadi ya magoli kwenye mchezo wa leo?
Nafikiri Ken Gold leo kitu ambacho kimekuwa bora kwao, kama unazungumza positive assessment ya Ken Gold, ni kuwa na goalkeeper mzuri. Yes, wamekuwa na goalkeeper mzuri na peke yake na Mungu wake. Si ajabu kwa wafidhina wakampa man of the match, si ajabu kwa wafidhina wa mpira. Lakini kwa sababu mara nyingi man of the match tunaangalia mtu aliyosaidia ushindi kupatikana, basi ndio hivyo. Lakini nafikiri kitu positive kwao ilikuwa ni kuwa na goalkeeper mzuri ambaye amesave, ana uwezo pia wa kuwafanya watu wengine muendelee kusalia mchezoni kwenye wakati mwingi. Lakini vitu vingi walikuwa wanavikosea, si mbele, si nyuma, si kati, walikuwa na makosa mengi na wamekuwa wakiadhibiwa nayo. Hushangai kwa nini wana alama 6 kwenye mechi karibu 14 ama 15 ya.
Dirisha la usajili limefunguliwa UPETE. Kidogo tupite kwa Simba kwa namna ambavyo umewatazama sasa hivi na mechi yao ya leo pia umeitazama vizuri zaidi. Nini ambacho labda Fadlu asaidiwe kwenye wafanyakazi wake ama wachezaji wake?
Kama Fadlu anataka ubingwa wa shirikisho, narudia tena, kama Fadlu anataka ubingwa wa shirikisho anahitaji mawinga wenye uwezo zaidi ya waliopo.
Kwa Mpanzu.
Wingers. Sasa sijamuona akicheza kwa siku za karibuni. Ukumbuka amekaa karibu miezi 6 pasina kucheza. Sijui fitness level yake itakuwaje. Sijui atatumia muda gani kwa adapt na mazingira. Sijui, lakini nafikiri Simba wanahitaji wingers wawili wenye uwezo mkubwa. Yaani mtu ambaye anaweza kamweka bench Kibu Dennis, anaweza kawa na compete na huyo Mpanzu, anaweza kawa na nani. Nafikiri wanahitaji pia nambari 10 per se, mtu ambaye Jean Charles Ahoua atakuwa anajifikiria ni nini ambacho anakifanya, kwa sababu sio swala la kumleta mtu anayemweka bench Ahoua, anafanya zaidi ya kile anachokifanya Ahoua, ama anafanya to the maximum ya kile ambacho alikuwa anakifanya Ahoua. Lakini pia nafikiri wanahitaji kiraka mmoja ambaye anaweza kucheza kama defensive midfielder na kucheza central defender. Wakiwapata hao watu, inawezekana kabisa wakawa wamemaliza shughuli, wakawa wanawania ubingwa wa kombe la shirikisho. Lakini kama ni mahitaji ya ligi pekee, nafikiri wanahitaji winga, wanahitaji pia na kiungo nambari 10.
Inatosha.
Yeah.
Bwana UPETE, tukitazama msimu